Tofauti. Zamani tulikuwa tukiweka watu ndani hatufungulii kesi. Sasa hivi nikikuweka ndani na kufungulia kesi.
Hii ni EPlus TV Home for News. Naitwa Ngaitulo Moses. Na ripoti kutoka mkoani Arusha, wilaya Monduli, Tanzania. Asante kwa kuendelea kufuatilia na kuhakikisha umesubscribe channel yetu. Kufuatia kuendelea kukithiri kwa malalamiko ya wananchi juu ya uzembe katika utekelezaji wa miradi, MKUU wa WILAYA YA MONDULI Bwana Festo Kiswaga ametangaza kuanza kuwafungulia mashtaka watendaji wote wanaoendelea kufanya kazi kwa mazoea na kuendelea kuwasababishia wananchi mateso ya kufuata huduma ya afya mbali.
Fikiria hii taarifa ndio anaipata mkuu wa mkoa au mheshimiwa waziri ambao wameleta pesa hapa Monduli badala ya kupeleka Rukwa, badala ya kupeleka Iringa, wameleta hapa. Nyinyi mnasema tutajenga kwa awamu. Mie naona hatufahamiani. Hatufahamiani. Sasa mfahamu kwamba mimi ni mtu tofauti kabisa. Tofauti. Zamani tulikuwa tukiweka watu ndani hatufungulii kesi. Sasa hivi nikikuweka ndani na kufungulia kesi. Na kwa hili hutezi toka. Kwa sababu pesa zimekuja mwezi wa kwanza, pesa mpaka sasa hivi zinataka kurudi. Haya. Sasa hivi ni miezi miwili. Utafanyia kazi gani hizo pesa? Sasa naomba nikuambie mkurugenzi. Nani? Mkurugenzi, kwenye CMT yako ya sijui lini mnakaa, sawa? Naomba niwape mwezi mmoja na nusu. Engineer, unanisikia? Hii taarifa, sawa? Hebu naomba hiyo taarifa. Hii taarifa, sawa, iwe implemented. Mwezi mmoja na nusu. Kesho tangazeni tenda ya majengo ya Robert. Umeshindwa kwenda na kasi yangu. Omba tu nani ya kuhama. Kwa sababu nimeona hapa hatutafika. Sasa mtihani wa kwanza ni hii kazi ile kule. Kweli mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Na haya ambayo mmeshayamaliza haya nawapa wiki hii. Unasikia wewe mkandarasi?
Nasikia mkuu.
Wiki hii nakuja kukagua mimi hapa.
Bwana Kiswaga amesema hayo baada ya kufanya ziara ya kushtukiza kukagua mradi wa ukarabati wa hospitali ya wilaya na ukuta unasuasua. Wakati huo serikali ilishatoa mahitaji yote yanayotakiwa ambazo ni bajeti ya shilingi milioni 900, na amehakikishia wanaoendelea kusababisha mradi huo kusuasua atawakamata na kuwafungulia mashtaka. Huyu hapa tumsikilize.
Nimetembelea ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Monduli. Sijaridhishwa na kazi inavyoendelea. Na pesa ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta toka mwezi wa kwanza, majengo ambayo itakuwa yajengwe hayajakamilika. Na nimeshatoa maelekezo. Nimewaambia kwamba itakapofika tarehe 30 mwezi huu wa tano, milioni 90 ambazo mheshimiwa, milioni 900 ambazo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alizileta Monduli hapa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali zote zimekamilisha, majengo yake yawe yamekamilika yote. Nimewaambia watendaji kwamba kila mtu atalinda nafasi yake kwa kufanya kazi na kwa kutekeleza majukumu kikamilifu. Kwa hiyo ninaomba niwahakikishie kabisa wananchi wa Monduli kwamba miradi yote ambayo ina fedha sasa hivi watakuwa wanajua kinachoendelea kila hatua, kila hatua.
Baada ya ukaguzi huo, EPlus TV ilimtafuta kaimu mganga mkuu. Lengo ni kufahamu hisia zake juu ya kile kilichozungumzwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya hiyo. Sasa alipata nafasi ya kuzungumza.
Kwa majina naitwa Costa Nderai, ni kaimu mganga mkuu. Siku ya leo pokea kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa mradi katika hospitali yetu ya wilaya Monduli. Itakapokamilika itaboresha utoaji wa huduma na itaondoa adha ya changamoto ambazo tunazipata kwa kipindi cha nyuma kwa maana ya ukosefu wa miradi hiyo. Napenda kumhakikishia mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama kuwa tumepokea maelekezo aliyotoa kuhusiana na ukamilishaji wa jengo kwa wakati. Yale maelekezo kwetu ni fursa na tutahakikisha kwamba tutazingatia yote yale na tutaimarisha usimamizi na upatikanaji wa vifaa kwa wakati na kukamilisha ujenzi Wa majengo kwa wakati.
Sambamba na hayo, Bi Epifania Masawe ambaye ni mkuu wa hospitali hiyo alitueleza mtazamo wake mara baada ya mradi huo kukamilika.
Kwa majina naitwa Epifania Masawe, ni muuguzi kiongozi wa hospitali ya wilaya ya Monduli. Tumefurahi leo kutembelewa na Mheshimiwa Mkuu wa wilaya ya Monduli ambaye amekuja kukagua miradi inayoendelea ili kuboresha huduma za wananchi katika hospitali yetu. Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, ambaye ameona umuhimu wa kuboresha huduma za afya ikiwa ni pamoja na kutuboreshea mazingira yetu ya kutolea huduma. Tumepokea hela shilingi milioni 900 ambazo zinasaidia kwenye kujenga majengo kama vile jengo la upasuaji ambalo tumekuwa tukipata changamoto sana ya kuwasafirisha wagonjwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya wanapopata changamoto ya kuhitaji kufanyiwa upasuaji.
Hakika serikali imedhamiria kuhakikisha huduma za afya zinawafikia wananchi kote vijijini. Hizi ni juhudi za serikali ya awamu ya sita chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi ni Ngaitulo Moses, kwaheri kwa sasa.